Pokea taarifa yenye huzuni na masikitiko kwamba shule ya sekondari Omumwani walitokewa na janga la moto ambalo liliharibu vitu vingi ikiwemo bweni lao na mali zao kama matrunk, madaftari na vitu mbalimbali pamoja na magodoro. Tumehuzunika sana na hii taarifa ilikuwa mbaya sana kwetu kwa kuwa sisi pia ni wanafunzi na kitu kama hiki kinaweza kikatokea sisi pia. Kwa kutambua hili, tumejitoa kwa kidogo tulichonacho ili kuwasaidia. Wanafunzi wengi wameonyesha mwamko na wametoa vitu kama pedi, sabuni, madaftari, mashuka na vitu vingine ili kuweza kuwasaidia waweze kuendelea na masomo yao. Tunakumbuka msemo kwamba kutoa ni moyo na sio utajiri, na tunaamini kuwa wanaweza wakaendelea na mambo yao kama kawaida kwa hivi ambavyo tumewasaidia.
Hamjambo? Marahaba, poleni sana kwa yote yaliyotokea. Tunaungana na ninyi katika kipindi hiki kigumu. Najua wengine wamepoteza vitu vyao vyote, hawana kitu, kwa sababu pale Josiah pana wasichana wenzenu. Kwa hiyo kuna vitu vingi mnavyo share. Josiah Girls wakaitikia kwamba hakika lazima tufanye kitu kwa ajili ya marafiki zetu.
Poleni.
Wanawapa pole. Kidogo walichokikusanya ndicho kimetuleta hapa jioni ya leo na mtakipokea.
Nipende kushukuru uongozi wa shule ya wasichana Josiah kwa hichi walichokifanya kwetu. Kiukweli kama mlivyojionea tumepata majanga, lakini tunashukuru pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu awarudishie.
Jumuiya nzima ya Josiah Girls High School kwa kwanza kwa kuja kutujulia hali, lakini pia kwa yote mliotuletea. Tunasema Mungu awabariki sana na tunaomba umoja huu na moyo huu viendelee.
Hao watoto tuseme 62, kutoa wale ambao walikuwa wamepata ruhusa hawana chochote, ni nguo tu walizovaa. Kwa hiyo ni hali ambayo ni ngumu kidogo, lakini tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha mahitaji yao wanayapata. Kwa hiyo Josiah Girls Secondary Schools ni washukuru kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, nishukuru sana kwa ushirikiano huu na msaada wenu tumeupokea kwa mikono yote miwili.
Lakini pia tunapenda kushauri shule nyingine ili ziweze kuchukua hatua mbalimbali katika kukinga moto shuleni kwa kuwa na fire extinguishers zinazoweza kuzima moto pale shuleni in case moto wote ukitokea pale shuleni. Lakini pia haitakiwi kuruhusu wanafunzi wote kuwa na vifaa vinavyoweza kusababisha moto, mfano viberiti au vitu vyovyote vile ambavyo ni flammable ambavyo vinaweza kusababisha moto. Lakini pia kutotumia pasi wakati usiohitajika na vifaa vingine vya umeme.